Hii sasa katika maisha haya ya kimwili inatusaidia sana, maana wakati tunatekeleza haya ndipo tunatengeneza mahusiano yetu. Kwa hiyo unaona mwingiliano kwamba kwenye maisha ya kiroho kuna vitu ambavyo vinaendana kwa nafasi yake, kwenye maisha ya kimwili kuna vitu pia ambavyo vinaendana kwenye maisha yake. Kwa hiyo tunapoviweka kwenye mazingira ambayo ni mazuri yanayotakikana kuwepo, oh, Mungu anatukuzwa, Mungu anafurahi, Mungu anatiwa moyo kuyaona. Lakini pia hata ninyi wenyewe maisha ya wanandoa mnayaona yanaanza kwenda, mnakuwa na nafasi nzuri, mnashinda vita, mnashinda uadui na mnashinda mambo ya changamoto mbalimbali yanayoza, kwa sababu mna muda wa mawasiliano ya mara kwa mara, mawasiliano mazuri, mawasiliano yanayotia moyo, mawasiliano ambayo yanashawishi kiasi ambacho sasa mna uwezo wa kuendelea bila kuwa changamoto zingine ndogo ndogo ambazo zingeweza kuwasumbua katika mazingira yanayowezekana kuwepo. Kwa hiyo mwili una mahitaji yake yanayotakiwa kuwepo, mavazi, nguo na mahitaji mengine kama ya kifedha na mambo mengine ambayo ni muhimu kufanywa yanayohusu mwili kwa mazingira yanayowezekana kuwepo. Kwa hiyo kuwa tayari kumwezesha. Patia tu hela mama akasuka apendeze, kama msuko mbalimbali kanakopendeza, asuke apendeze. Mwezeshe. Na wewe mama ukipewa hela ya kwenda kushona nguo, acha kushona ya kufanana na fulani. Wewe unafanana na fulani maumbo yako. Kwa sababu unaweza kuwa na maumbo ambayo ni tofauti na mtu na wewe umependa huo mshono umempendezea huyo kulingana na umbo alilonalo. Ukilazimisha kuvaa wewe linakuwa la ajabu tu. Kwa hiyo utafuta, nenda ukashone nguo ambayo inafanana na at least basi ukiwa na mume wako na wewe ushawishi. Uone mazingira aliyopo. Sasa hivi unaona hata wakukutongoza tu njiani walishapungua. Hawapo hata wakukusemesha. Kwa nini? Usomi. Kwa mazingira. Lazima ukae kwenye mazingira ambayo ukipita mahali unawaacha wanaume wanachanganyikiwa. Kuwaacha wanaume wanachanganyikiwa sio tatizo. Na wanaume wakati mwingine mnawahangaikia tu kutembea uchi. Wanaume walishachanganyikiwa akili zamani. Mkitaka kujifunza vizuri angalieni vichaa kwenye miji. Huwezi ukakuta kichaa mwanamke amelala kwenye mtaro. Lazima kuna mwanaume atambeba tu akamlaze mahali. Yaani hilo ni lazima. Fanya piga garagaza, mtasema ndagu au vitu gani, haipo. Ni akili tu za wanaume zilishakaa kushoto. Popote mji wowote wewe angalia utamuona wapi kichaa. Unapomkuta kwenye mtaro asubuhi ametoka mahali kulala. Hata kama angelikuwa ni mkali kiasi gani atalainika tu. Wako razi wamkamate wamnyweshe mpaka pombe hakikishe kwamba amelewa, amekaa vizuri. Alafu wenzio waende wakamtumia. Sasa kama mwanaume anaweza kuhangaika na kichaa, wewe unahangaikaje kutembea uchi? Wala hata hamna shida. Wewe kaa tu vizuri mama, usihangaike na kujitembeza uchi. Unaacha mapaja nje, mgongo nje, kitovu nje, unapoteza bure. Tena wanaume wenye akili watakuona kichaa huko sawa, wataachana na wewe. Kwa hiyo tengeneza tu mazingira ukae kwenye nafasi zinazowezekana kufanyika kwa hapo. Na mama, unapokuwa umekaa na mke wako, umekaa na mume wako, mmekaa mmepumzika, baba ongea sauti ya kama mwanaume aliye na mwanamke. Na mwanamke ongea sauti inayofanana kuwa na mwanamume. Kulikoni? Kwa sababu wanaume kuna kitu sauti fulani ambazo tunatupenda, ukikasikia mkeo anakaongea, kanapenya kwenye masikio na kasikia kanapiga piga kelele. Kwa hiyo hata kama ukisafiri hivyo unakuwa unakasikia kanaongea ongea hivyo kichwani. Kwa hiyo ongea na kasauti basi kazuri walau mama. Kamtie moyo huyo mwanaume ajisikie vizuri, afurahi, ajione kwamba yuko handsome. Akifanya jambo mshukuru mume wangu, asante kwa kutupa mahitaji. Lakini pia ukipata fedha fanya na hili kwa mazingira yaliyopo, si ndio? Akipata kahela basi anakutoa kidogo, unaenda unatengeneza kwa master kucha, anakuscrub mpaka kwenye mapaja. Unatoka huko amekuchemsha huyo master kucha, usimalizie hasira tena master kucha ukamuona kama wa thamani kuliko aliyekupa hela za kwenda kwa master kucha, ili uende kukutana na hivyo vitu vinavyowezekana kufanyika kwa hapo. Kwa hiyo Mungu akupe neema na kujalia kwa namna ambavyo inawezekana kufanyika kwa hapo. Tutafurahi endapo wewe utaendelea kutembea katika mpango wa Mungu kwenye mazingira hayo na kukidhi mahitaji ya mwili kwa namna inavyopendeza. Mtamtukuza Mungu, mtamwabudu Mungu, mtaishi na Mungu kwa mazingira yanayowezekana. Muonekano wenu utakuwa vizuri, watoto watawatamani maisha mnayoyaishi, familia itajua kwamba huyu ni mume na mke wakati wote, na hata mnapopita mahali kila mtu atakuheshimu. Hautahitaji kujieleza kwa mimi nimeolewa, nimefanya nini, no, utakuwa unaeleweka, watu watakuwa wanakufahamu. Yes, nakupa big up mwanaume na mwanamke ambaye wewe unaweza kujali maisha ya mwili wa mkeo, maisha ya mwili ya mmeo vizuri kwa mazingira yanayowezekana kuwepo.
Hata wakati mwingine mkapiga na kamziki kidogo mkiwa mmepumzika chumbani kule, mkaselebuka kidogo, mkacheza cheza, mkatikisa kidogo, tetemesha, ukatetemesha mzigo pale, mzee anauangalia. So unaelewa eh? Yes, ndio tunaruhusiwa kuvaa na mashuka na manini, lakini wakati mwingine ukijitupia pale, jitupie tu mtupu. Mtoto wa watu, mwanaume akiingia hivi aone kila kinachoishi duniani. Namna mbalimbali sasa za kalalia na wewe utazijua. Kama sangala anatengenezwa anatolewa bondo, sawa. Pigo unalala kama sato yuko sokoni anauzwa, sawa. Unabadilisha unakuwa kama gogogo, umepandisha mazingira, anaona na maeneo mengine ambayo sio ni adimu kwake kuyaona kwa mazingira yaliyopo. Ni sawa kwa nafasi kama hizo. Kwa hiyo nakutia moyo, hamasisha, weka mazingira katika maisha ya kimwili ili kila mtu aweze kuhudumiwa na kukaa katika mazingira salama. Nawapenda sana watu wangu jamani. Nipo hapa Bariadi naendelea na masomo haya, na kesho nitakuletea tena yale ambayo tutakuwa tunaendelea na hayo masomo, ili Mungu aendelee pia kusikia tunaendelea na vitu gani. Tuna vitu vingi, lakini nimekumegea vichache hivyo. Mpendo wangu, uendelee na wewe kurelax na kuyaona maisha yanayowezekana kuwepo. Nipigie simu, lakini pia nitafute kwenye ukurasa wangu wa Jamu Huduma ya Neno, nitajibu maswali yako, nitakusikiliza kwa mazingira yanayowezekana kuwepo. Achaneni, kuna wanasayansi wanawaacha vibaya. Sikilizeni neno la Mungu, tuwafundishe muone vitu vya kimungu vinavyowezekana kuwepo. Maana wakati mwingine wanatudanganya, mwanaume ana matatizo, hawezi kuwa mwaminifu kwa mwanamke mmoja. Ni uongo. Kama mwanaume hawezi kuwa mwaminifu kwa mke mmoja, maana yake Kristo alikufa msalabani bure. Lazima tufike mahali tukubali kwamba nguvu ya Mungu ipo. Ina uwezo wa kumfanya mwanamke kuwa mwaminifu, ina uwezo wa kumfanya mwanaume kuwa mwaminifu, na akakubali kuishi na mwanaume mmoja na mwanamke mmoja, na Mungu akatukuzwa kupitia maisha yao. Hiyo ndiyo nguvu ya Kristo msalabani. Lakini wanasayansi wanatudanganya tu. Tena Wakristo kabisa, wanasayansi wanasali kanisani, halafu anaamua kukubaliana na mambo ya kitafiti ya kijinga, hata siyapendezi. Basi bwana, usiku mwema.